Bismillahirrahmanirrahim. Watu huchangamkia matamshi ya kila aina, lakini mengine ukijiuliza wayasemayo wanajifahamu na kuyaona uzito wake. Yapo matamshi tukiyachunguza sisi wenyewe kama wanadamu tulioneemeshwa mengi kuliko viumbe vingine, tutagundua kuwa yana vimelea vya ujeuri au kiburi, lakini uzito wake kwa mtumikaji huwa kama mzaha na kujifurahisha, na sihasha akatiliwa mkazo na kushangiliwa na wengine, alimradi limetamkwa na ampendaye au aliyemkosha kwa Kiswahili chepesi. Neno ya memkuna ndipo ni katika hizo lugha mpya zinazovuruga au kuharibu ubora wa matamshi. Nukta yetu hapa ni jinsi wengi wetu zama hizi tunapotoa matamshi yanayoashiria mtu kujipa ubora wa ziada usio wa uchamungu kwa ajili tu ya kujenga furaha yake na kujivutia sifa ya wapenzi wake. Maana kuna wanaosahau jinsi walivyopata utajiri wao ambao kama sikutaka Allah wangedoda vibaya. Ndiyo wanaofikiwa kusema, sikiliza wewe, mimi sina shida na uwezo wa kukununua wewe na ukoo wako. Wengine nao wakiwa na wasta kidogo, basi huthubutu kusema, sikiliza wewe, naweza kukutia ndani na hakuna mbwa yoyote anayeweza kukutoa. Hapo akimaanisha wanadamu wenzake pia ni majibwa. Wapo wengine wanakwambia ponda mali kufa kwaja, na wengine nao hufanya fujo kwa kuwakoga wengine, na wakiambiwa fulani haifai, basi kama hajatamka mwenyewe wapambe wake watatamka na watamjazia na farumu juu, mwacheni atambe kwa raha zake, na mengine kadhaa yenye sura ya kujidai kama wale wasemao unanijua mimi wewe, eti kwa kuwa ana cheo tu. Wapo waliosema unanijua mimi wewe, wakajibiwa jinsi chanzo cha kupatikana kwao hadi wakazaliwa. Lakini wengine pengine tukawazika ndani ya siku tatu, tukamjua kuwa jana alikuwa yuhai na leo maiti. Bali yule aliyetambiwa unanijua mimi wewe akawa ni miongoni mwa wafukiaji kaburini kwake. Bado mtambiwa anaendelea kuvuta pumzi duniani. Jamani, sisi ni wafu. Hii ni Ramadhani, itufunze mengi ya kutumia lugha vizuri kwa wenzetu, kwani baadhi ya matamshi huwa ni kufuru ya dhahir bila msemaji kujielewa. Ndiyo maana baadhi ya watu hupenda kusikiliza zaidi kuliko kusema, hasa pahala paliposheheni wajeuri na wenye viburi na wasioambilika. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufunza juu ya kutumia nafasi ya kunyamaza kama hatuna neno bora la kusema. Tukumbushane tu kwamba wewe na mimi ni wapita njia. Tutarajie vizazi vijavyo kuwajengea misingi mizuri ya kusema na kujibizana kistaarabu. Na hili la kutamba kwa maneno yenye sura ya kiburi nililitaja kwa baadhi ya wenye uwezo wa kifedha tu, lakini kuna hata wale hohehahe nao hawayasomi maisha yao, kwani huwatisha hata viumbe wenzao pale wanapokasirika nao. Ndipo utawasikia wakitishia hadi wengine wakahofu, eti subiri, utanijua mimi nani, nitakuonesha hapa, usicheze na mimi, hutolala kwa raha maisha yako. Basi ndaro nazo humtoka hata fukara, ima anajitetea au ni mjanja wa kupenda kuombwa radhi na hata tajiri aliyetishika na ndaro hizo. Lugha zenye rehma tujifunze katika mwezi huu wa Ramadhani, utaweza hata kuvunjika hata kasi yako ya ujivuni. Ondoka katika dunia hii ndimi za watu zikikutakia rehma badala ya kutengenezewa historia inayopitiwa vikaoni na vilabuni. Fulani bwana, Mungu kampunguza kasi, alikuwa hivi, alikuwa vile. Maneno ambayo hata mwanao na mjukuu wako wataona karaha kuyasikia na hawataheshimika kwa ajili yako, wakati tayari upo barzakh unasubiri ufufuo na hukumu ya Mwenyezi Mungu. Tunamuomba Allah azijalie ndimi zetu ziwe ni zenye matamshi ya kheri na kukithiri kumdhukuru yeye aliyetuumba. Ndiyo maana utawaona wale wacha Mungu wa kweli huvipita vikao vyenye watu wenye kalima za kujiona na matusi, ukadhani labda wao hawapendi watu. La, wengine hujiuliza mara mbili mbili. Baraza ile baada ya salamu usitie nyongeza. Ukijiunga basi utajiona tu umevaa, lakini mara lugha za maharibiko zitaingia kitahamaki, mnavua na nguo kwa ndimi tu. Allah aturejeshe katika njia yake. Amin. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa barakatuh.